Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Mheshimiwa Waziri, kati ya maeneo ambayo yameathirika na uchimbaji wa madini, Micheweni ni eneo mojawapo na wewe mwenyewe ni shahidi. Sasa je, Mheshimiwa Waziri, katika miaka ya 90 maeneo yale yameathirika kutokana na wakandarasi wetu kutoka nje kuja kuchukua madini yale na kujenga barabara zetu. Je, ni upi mkakati wa serikali wa maeneo yale kuhakikisha kwamba hayabaki mashimo yale hayabaki wazi, na ni masharti gani ambayo serikali inawapa wakandarasi wale kuhusiana na ardhi yetu? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Chumu Hamis Kombo wa jimbo la viti maalum wa kina mama swala lake kama hivi ifuatavyo. Mheshimiwa, masharti huwa wapewa wawekezaji na elimu ya machimbo yale huwa wapewa, na kuna kima maalum Mheshimiwa kile cha kuchimba. Na kwa upande wa wale wawekezaji, kwa sababu huwa wao wachimba wapo chini ya wizara ile ya mawasiliano, kwa kweli wao huwa wachimba wakifuata yale masharti, tofauti na wale wachimbaji ambao wendo wakichimba kwa kuvamia, wao ndo wachimba mpaka mashimo, yani mpaka waharibu mazingira. Lakini Mheshimiwa, ni namna gani kwa upande wa Micheweni wizara imejipanga labda kuhakikisha kwamba uhaulishaji uweze ukafanyika? Nimwambie Mheshimiwa mjumbe kwamba hivi karibuni tulikwenda tukafanya ziara kule Micheweni na tukaona ule uhalisia, na wizara yetu kupitia idara hii na mkakati mkubwa ikiwemo basi yale maeneo kuwabadilisha hata kuwafanya viwanja vya mipira, hiyo ndio mikakati ya wizara, kuweka wekezaji masuala ya restaurant na mambo mengine Mheshimiwa, hata kuwabadilisha yale maeneo yakawa maeneo ya kufugia samaki. Basi huo ndio mkakati wa serikali, na ni imani yetu kwamba huko tulikokadiria kutokana na mazingira yetu kuharibika tutafika huko Mheshimiwa. Naomba nimuhakikishie Mheshimiwa na waheshimiwa wengine, basi sote tuna jukumu la kutunza mazingira na sote ni wajibu wetu kuweka ulinzi, si jukumu la wizara tu. Kwa kweli maeneo yetu yamevamiwa sana katika masuala haya ya kuchimba, na sisi ni mashuhuda, sisi ndio tunaowaona huko, lakini kwa sababu ni wananchi wetu tuna jukumu basi la kushirikiana na serikali katika kuhakikisha mazingira yetu yabaki salama. Asante.